Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wangu wa Gospel Shine, nipende kukaribisha tena kwa wakati huu mwingine katika chaneli yetu, na kama bado hujasubscribe basi usisahau kusubscribe. Lakini pia kuacha maoni yako hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa za video zetu pindi tunapokuwa tumechapisha. Siku ya leo nimekuletea somo ambalo linasema mambo yanayoua nguvu ya maombi ndani yako. Yaani vitu vinavyoua ile nguvu ya maombi iliyokuwa ndani yako. Unakuta kwamba mtu ulikuwa ni mtu mwombaji sana, ulikuwa ukosi maombi ya kanisani, lakini pia maombi yako binafsi pia ulikuwa una muda wako wa kuomba, ulikuwa una muda wako wa kufunga na kuomba na kuongea na Mungu, lakini unajikuta ile hamu na ile shauku yote imepotea, kila ukijaribu unashindwa. Sasa zipo sababu nyingi ambazo zinafanya uweze kupitia hiyo hali. Na mimi siku ya leo nitakutajia baadhi ya hizo sababu ambazo zinaua ile nguvu ya maombi iliyokuwa ndani mwako. Kwa hiyo unatakiwa uzisikilize hizi sababu, alafu uweze kutengeneza pale ambapo ulipokuwa umekosea na uweze kurejea katika ile nafasi yako ya kuomba. Jambo mojawapo ambalo linaua nguvu ya maombi ndani ya mtu ni dhambi. Mtu yoyote ambaye ameweza kutenda dhambi au ameweza kuanguka katika dhambi, ni vigumu sana kuweza kusogea mbele za Mungu. Na kumbuka kwamba maombi huwa tunaenda mbele za Mungu na kuweza kumtajia shida zetu. Sasa unapokuwa umetenda dhambi, inakuwa ni vigumu kwako wewe kuweza kusogea mbele za Mungu na kupeleka mahitaji yako. Kwa hiyo unajikuta hata ule msukumo wa ndani ambao ulikuwa unakufanya unatamani kuomba, unatamani kuongea na Mungu kila wakati, unashindwa. Unakuwa kila ukijaribu unashindwa. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba mara baada ya Adam na Hawa kula lile tunda, waliweza kujificha, hawakuweza kusogelea uso wa Mungu. Kwa sababu gani? Walikuwa wameenda kinyume na Mungu, walikuwa wamemkosea Mungu. Kwa hiyo walikosa ujasiri wa kuweza kumsogelea Mungu, na ndio maana walienda kujificha. Sasa kadhalika hata wewe pia, kama umeweza kumkosea Mungu, umetenda dhambi, inakuwa ni vigumu kuwa na ujasiri wa kuomba, kwa sababu unakuwa huna mzigo au huna ile shauku ya kuweza kumsogelea Mungu. Kunakuwa kuna kitu kimekufa ndani yako kwamba unashindwa kumsogelea Mungu na kuweza kuongea naye, kwa sababu ikumbuke kwamba Mungu huwa hapendi dhambi. Kwa hiyo ukiwa umetenda dhambi, inakuwa ni vigumu wewe kuwa karibu na Mungu, inakuwa ni vigumu wewe kumsogelea Mungu na kuweza kumtajia mahitaji yako. Tukisoma katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 20 mpaka 21, neno la Bwana linasema, ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Umeona? Kwa hiyo kama mioyo yetu isipotuhukumu kwamba sisi tuna ujasiri wa kuweza kusimama mbele za Mungu na kuweza kupeleka mahitaji yetu. Lakini kama mioyo yetu inatuhukumu, hapa tumetenda dhambi, hapa tujafanya vizuri, hata ule ujasiri wa kuweza kusogelea kiti cha enzi na kuomba inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu mojawapo ambayo inamfanya mtu ashindwe kuomba. Ile nguvu ya maombi iliyokuwa ndani yake inapotea kwa sababu ametenda dhambi, na ukitenda dhambi inakuwa ni vigumu wewe kuweza kusimama mbele za Mungu. Hiyo ni sababu mojawapo. Lakini sababu ya pili ambayo inaweza kuua nguvu ya maombi ndani ya mtu au ndani yako ni mazoea katika maombi. Unakuwa umeyazoea maombi kiasi kwamba inafika mahali unaona ni kitu cha kawaida kwamba ni sawa tu kuomba, yani huna ule msukumo wa ndani, lakini unakuwa tu, yani unaomba tu kwa sababu labda ni ratiba. Labda kwa mfano kanisani wamesema kila Alhamisi labda kutakuwa kuna maombi, au kila Ijumaa kuna maombi. Kwa hiyo unakuwa unafanya kama kitu cha mazoea. Kumbe maombi hayatakiwi kufanywa kitu cha mazoea, bali maombi yanatakiwa yafanywe kama ni kitu ambacho si cha kuzoeleka, ni kitu ambacho kinaleta msukumo, kinatoka ndani. Yani iwe ni kitu ambacho kinatoka ndani na sio kwamba umekizoea kwamba ninakifanya tu kila siku, ninakifanya tu, yani kawaida. Maombi yawe kitu ambacho si cha kawaida, upate msukumo kwamba usipoomba unaona kabisa kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine kwamba ukiyazoea maombi basi utakuwa unafanya kama kitu cha kawaida na hutaweza kuomba. Ile nguvu na ujasiri wa kuomba unakuwa huna kwa sababu umeshayazoea na umeona ni kitu cha kawaida. Lakini ikiwa ukichukulia ni kitu cha thamani, ni kitu ambacho ni kizuri, na ni kitu ambacho ni wajibu wako kukifanya. Kwa hiyo hii itakusaidia uweze kuwa na nguvu ya kuomba. Lakini kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba tusiwe tunayazoea maombi na kuyaona ni kitu cha kawaida. Maombi si kitu cha kawaida. Hiyo ndiyo sehemu, hiyo ndiyo sababu ya pili ambayo inaua nguvu ya maombi ndani ya mtu. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza kuvunja nguvu ya maombi au kuua nguvu ya maombi iliyokuwa ndani ya mtu ni kukata tamaa ya kuomba, lakini pia kusoma neno la Mungu. Unakuta kuna mtu mwingine ameomba sana, labda ameombea jambo lake muda mrefu sana, lakini anaona hajajibiwa. Unakuta anakata tamaa. Lakini mimi nikutie moyo siku ya leo, hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu neno la Mungu lenyewe limesema ombeni bila kukoma, katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 17. Tunatakiwa kuomba bila kukoma. Hata kama Mungu hajajibu, hutakiwi kuacha kuomba. Hata kama ulichokitarajia hakijatokea, hutakiwi kuacha kuomba. Kumbuka kwamba Mungu ni wa majira na nyakati. Kwa hiyo Mungu atatenda kwa wakati wake, na tunapokuwa tunaomba hatutakiwi kumpangia Mungu, maana Mungu yeye ajua yote, Mungu yeye ndiye anayepanga yote kwamba hichi kitokee na hichi kisifanyaje kisitokee. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, tuombe bila kukata tamaa huku tukimngoja Bwana. Na unapokuwa kwenye maombi unatakiwa uwe na uvumilivu huku ukimuomba Bwana, kwa sababu ukiwa na uvumilivu na ukiomba bila kukata tamaa, Mungu ataonekana, kwa sababu katika lile neno lake mwenyewe anasema tuombe bila kukoma. Kwa hiyo hatutakiwi kuacha kuomba. Hiyo ni sababu nyingine ambayo inafanya nguvu ya maombi iweze kufa ndani ya mtu. Lakini pia jambo lingine ambalo linaua nguvu ya maombi ndani ya mtu ni kuumizwa. Sababu nyingine ni kuumizwa. Kama mtu amepitia shida fulani ambayo imeumiza moyo wake, ambayo imejeruhi moyo wake, au kuna mtu ambaye ameweza kujeruhi moyo wake, mtu huyu hatapata nguvu za kuomba, kwa sababu muda wote anakuwa yupo kwenye masikitiko, lakini muda wote anakuwa yupo kwenye huzuni, muda wote anakuwa yupo kwenye dimbwi la mawazo, anawaza kile ambacho kimemtokea, anawaza kile ambacho kimeweza kujeruhi na kuumiza moyo wake. Kwa hiyo tunatakiwa sana tuweze kulinda mioyo yetu kama Biblia inavyosema, tulinde sana mioyo yetu, maana huko ndiko chemchemi za uzima zinakotokea. Kwa hiyo hatutakiwi kuruhusu kuumizwa kuweze kuingia ndani kwetu, na kama makwazo yatakuja, basi hatuna budi kusamehe ili tuweze kusonga mbele. Unaporuhusu makwazo yanaingia ndani mwako na unaumia, unajeruhika moyo, unaujeruhi moyo, hii inakufanya wewe ushindwe kuomba, kwa sababu unapokuwa una huzuni, unapokuwa umenyong'onyea, ile nguvu hata ya kuomba unakuwa huna. Kwa hiyo tusiruhusu kuumizwa, tusiruhusu kupokea makwazo. Ni kweli makwazo hayana budi kuja, lakini pale yanapokuja Tusiyabebe, tuyatoe ili yasiweze kututawala. Lakini pia jambo lingine ambalo linatufanya tushindwe kuomba au ile nguvu ya maombi iweze kufa ndani yetu ni mawazo mabaya au mawazo machafu. Ukiwa ni mtu ambaye unawaza vitu vibaya, ukiwa ni mtu ambaye unawaza vitu vichafu kichwani mwako, moja kwa moja unakuwa huna nguvu ya maombi, kwa sababu neno la Bwana linasema kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo wake. Kwa hiyo kama wewe unakuwa unawaza mambo mabaya, unakuwa unawaza mambo machafu, mawazo yako ni machafu, moja kwa moja hatutarajii mtu kama huyu kwamba atakuwa mtu muombaji, bali yeye atakuwa anatoa vile ambavyo vimeutawala moyo wake. Kwa hiyo tunatakiwa kusoma neno la Mungu kwa wingi ili tuweze kutoa vitu vya kimungu ndani yetu, ambao mojawapo ni utakuwa una nguvu ya kuomba, kwa sababu utakuwa moyo wako umetawaliwa na neno la Mungu. Kwa hiyo utakuwa muda mwingi unatamani kuwa mbele za Mungu. Tuachane kuwaza vibaya, na ukiona kuna wazo baya linakujia, basi unatakiwa uipinge ile roho ya mawazo mabaya, uende kinyume na ile roho ya mawazo mabaya, kwa sababu unapokuwa unawaza vibaya moja kwa moja unakuwa unatenda dhambi na unashindwa kumsogelea Mungu wako. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo linakufanya ukose nguvu ya kuomba au nguvu ya kuomba iweze kufa ndani yako. Lakini pia jambo lingine tunaweza kusema ni ulevi au uraibu wa TV, movie na mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa ni mtu ambaye unapenda sana, yani imekuwa ni kama kilevi chako, muda wote upo kwenye TV, muda wote unafuatilia tamthilia, muda wote wewe upo kwenye mitandao ya kijamii unaperuzi. Ukiwa na tabia kama hii, moja kwa moja ni vigumu sana wewe kuweza kuomba, kwa sababu muda wote unajikuta unatamani kuangalia TV, unatamani kuangalia ile tamthilia inaendeleaje, unatamani kuangalia kwenye mitandao ya kijamii nini kimetokea. Yaani muda wote wewe ni unazunguka kwenye mitandao ya kijamii, ukitoka kwenye mtandao huu unaingia huu, ukitoka kwenye mtandao huu unaingia huu, au upo kwenye TV, ukitoka kwenye channel hii unaingia channel hii, ukitoka kwenye channel hii unaingia kwenye channel hii, au upo kwenye movie, unatoka episode ya kwanza unaingia episode ya pili. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye uko busy sana na vitu kama hivi. Kwa hiyo ukiwa uko busy sana na vitu kama hivi, moja kwa moja hii inakupelekea nguvu ya maombi iweze kufa ndani yako, kwa sababu unakuwa huna muda maalum wa wewe kuweza kuomba, huna ratiba ya wewe kuweza kuomba. Kitu kilichokuwa mbele yako unachokiona wewe ni TV, movie na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hili ni jambo lingine ambalo linaua nguvu ya maombi ndani yako. Lakini jambo lingine ambalo nimekuandalia siku ya leo na litakalo kuwa la mwisho kwa siku ya leo, japokuwa yako mengi, mimi nimekutajia haya sita, ni mizaha, yani kufanya mizaha. Lakini pia kuwa ni mtu wa masengenyo, mtu wa umbea. Ukiwa na vitu kama hivyo, moja kwa moja huwezi kuwa na nguvu ya maombi ndani yako. Biblia yenyewe moja kwa moja inatuambia tusiketi barazani kwa wenye mizaha. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, usiketi barazani pa wenye mizaha. Kwa hiyo kama ukiwa ni mtu wa mizaha, unaongea maneno mabaya, labda unatukana, ukikaa sehemu watu wanasengenya na wewe umeingilia kati, unaanza kusengenya, unaanza kumjadili mtu. Kwa hiyo moja kwa moja wewe huwezi kuwa muombaji, kwa sababu muombaji hana muda wa kusengenya. Ukiwa muombaji mzuri, basi utamwombea hata yule ambaye unaona kwamba huyu mtu ana kasoro. Ukiona huyu mtu ana kasoro, badala ya kumsengenya, ingia kwenye maombi na uweze kumuombea. Kwa hiyo muombaji hawezi kuwa msengenyaji. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya usengenyaji, ukiwa na tabia ya kuketi barazani pa wenye mizaha, kuongea vitu ambavyo si vizuri, moja kwa moja unakuwa huna nguvu ya maombi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Gospel Shine, haya ndiyo mambo yanaweza kuua nguvu ya maombi ndani yako. Kwa hiyo nipende kukushauri kwamba Zingatia vitu hivi. Kama unaona kuna sehemu unakosea, basi rudi na uweze kurekebisha ili uweze kurudisha nguvu zako za awali, nguvu za maombi, na uweze kuwa mtu wa maombi ndani yako. Epuka vitu hivi ambavyo nimekutajia ambavyo vinaua nguvu ya maombi iliyokuwa ndani yako. Basi mimi nipende kukaribisha sana katika chaneli yetu, na kama bado hujasubscribe basi usisahau kusubscribe. Asante mpaka wakati mwingine.